Hello wateja wetu wa ECO-AFRICANA, bado tunaendelea kuwapa elimu kuhusiana na incubator hizi za sola na umeme. Kila siku tunasema kwamba incubator unayonunua hakikisha inafanyiwa testing incubator. Lakini tunapozungumzia testing incubator, sasa kuna kifaa sasa cha kufanyia testing incubator. Kifaa chenyewe ndio hiki hapa ambacho sisi ndio tunatumia kufanyia testing incubator, ambako hichi ni digital temperature and humidity, yani inapima joto na unyevu wakati mmoja. Inapima vitu vingi sana, na hii manual book yake ni hii hapa. Sasa tunachotaka tukafanye ni nini? Tunachotaka sisi tukafanye ni kwamba kuangalia hapa joto linasoma 33.7, hapa joto linasoma 33.0, si ndio? Hapa joto linasoma 37, 70 na ngapi? 77. Hapa unyevu unasoma 79 kwa 79, lakini hapa joto 33.7 kwa 33.0. Sawa eh? Kwa hiyo tunaenda kuwasha mashine. Tunaenda kuwasha mashine ili kuangalia, je, joto litalosoma hapa na ambalo lipo ndani ya mashine, je, ni sawa? Kwa sababu joto linalosoma hapa na hapa ndio lipo ndani ya mashine, lakini hapa hii display sometime inaweza ikasoma lakini joto lililopo ndani sio sahihi. Sawa eh? Kwa hiyo twende tukawashe mashine. Hapa tunawasha mashine. Mashine ndio hiyo imewashwa. Kwa hiyo ukiona sasa hapa joto linasoma 34.9, hapa joto linasoma 33.1, hapa linasoma 33.7. Kwa hiyo turudi kwenye hii manual book hii, kuna kitu wanakisema hapa. Wanasema hivi, sampling time hiyo hapa, ngoja nionyeshe vizuri. Sampling time namba 4, sampling time ni sekunde 10. Kwa hiyo yani ili ufanye testing lazima kwa kutumia hii humidity na hiki kidigital hiki lazima utumie kama sekunde 10. Lakini sasa kuna mtu mwingine ataniuliza kwa nini hapa ipo 41.1 lakini hapa iko huku iko 34.1, huku iko 33.4. Nitakujibu kwa mujibu wa hii manual book. Wanasema namba 5, accuracy ni negative au positive centigrade 1 kwenye joto, na accuracy kwenye unyevu ni negative au positive 5%. Umeona? Kwa hiyo hiyo maana yake nini? Inasema yani kwa kutumia hii digital inaweza ikapishana kwa uwiano huo. Lakini sasa tukija katika mashine yetu, upishano wake ni uwiano ni pointi ngapi? Hii pointi 7, hii pointi 8. Kwa hiyo imepishana ngapi? 4, 34.8, hii ngapi? 35 kwa 34.1. Kwa hiyo imepishana kama accuracy moja. Kwa hiyo iko sahihi kwa accuracy zilizopishana. Kwa hiyo zikipishana accuracy hizo unakuwa unajua namna gani testing hizi vifaa hivi kujua joto linalosoma hapa. Kwa hiyo mfano sasa hapa joto linasoma 34.4, 34.4, 35.4, 35.5 kwa 34.5. Kwa hiyo vimepishana accuracy moja, haina shida. Lakini hapa iko 36.9. Kwa hiyo unachukua hii 35.8 plus hiyo gawanya, ukigawanya hapo utapata 34 point kama 5, 34.5. Kwa hiyo hapo tunaenda kuseti sasa hapa 34.5 hapa inatakiwa iwe 34 sawa na hapa na hapa. Na kwenye unyevu inasoma 37 na 73 kwa 71. Accuracy yake iliyotofautiana ni 2%. 2%. Kwa hiyo tukichukua na hii unachukua 71 plus 73 unagawanya kwa 2 utapata 72. Kwa hiyo hapa Kwenye unyevu inatakiwa iwe 72, na hapa inatakiwa iwe nani 35.5. Sasa tano pointi ngapi hiyo? Sasa 5.5 inatakiwa iwe hapo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Naelewa hapo kidogo watu tutakuwa nimewachanganya kwenye masuala ya accuracy pamoja na hiyo sampling, lakini naelewa. Kwa hiyo hapa nitaenda kufanya testing hapa, kwa sababu hapo nishafanya testing. Kwa hiyo mimi naenda ku set tu moja kwa moja, set moja kwa moja.
Ndani ya mabegi ya nguo tayari.
Kwa hiyo hapa nitaseti
Jumla ya kilogramu 265 zilikamatwa katika matukio tofauti zikiwa zimefichwa ndani ya magari kwa kuchanganywa na bidhaa nyingine ikiwemo maboksi yenye matunda aina ya apples
36 pointi 36 pointi.
kuletwa jijini Dar es Salaam. Tumefanikiwa kukamata watu.
Kwa hiyo hapa nishafanya testing incubator. Kwa hiyo hapa ukiangalia hapa unyevu uko 62, hapa unyevu uko 64, hapa unyevu uko 62. Kwa hiyo tumefuata ile accuracy kupitia hizi testa zetu zote mbili, tukachukua hii jumlisha hii tukagawanya, na kwenye joto na hapo ni 38.5, 38.1 kwa 37.2. Kwa hiyo tukachukua hii na hii tukafanya accuracy tukapata hiyo 38.1. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kufanya testing. Najua itakuwa imechanganya watu wengi, lakini hiki ndio kitu muhimu sana. Kama unataka una mashine yako lakini haijawahi kufanya testing, basi hizi nani temperature and humidity nani digital zinapatikana kwetu. Karibu sana ECO-AFRICANA. Na pia tunafanya testing. Ukitaka hicho kifaa ni kizuri sana, kina vitu vingi sana katika matumizi ya kufanyia, katika matumizi ya kupima joto na unyevu.